Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeweza kuamka vema, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutulinda usiku wote, na pia akaweza na kutubariki na siku mpya, akatubariki pia na wiki mpya, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka, wiki ambalo Mwenyezi Mungu tutaweza na kumuona katika njia mingi sana. Ukiendelea na kumwamini, utaweza na kumuona ya kwamba anakutendea. Utaweza na kuona hata kile ambacho umekuwa ukimuomba ukiwa unajibiwa. Basi kwa asubuhi ya leo ningetaka kukujulisha ya kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya. Kalikya iko maeneo ya Mitaboni. Ni yeye atakuwa anatubariki na neno la Mwenyezi Mungu kutuinua kiroho kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Nami hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba wiki yote jipeane tu, uendelee na kufuatilia hiki kipindi, maana utaweza na kujengwa kiroho. Kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Karibu mtazamaji wangu katika neno la Mungu asubuhi njema siku ya leo. Neno la Mungu tutalipata wiki hii yote kutoka huko hapa kitabu hiki cha Joshua, ambacho ni kitabu ambacho kinaongea juu ya ushindi uliopatikana kwa njia ya utiifu. Na tutajifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana hapa katika hiki kitabu cha Joshua. Kwa hivyo nakualika wiki hii yote tuambatane na tuende pamoja kwa kila neno ili tuweze kubarikiwa pamoja. Wacha tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu mwema kwetu, tunakuinua, tunakutukuza. Kwa maana umeona ni vyema tukaweze kuwepo ulimwenguni siku ya leo. Na tunakushukuru katika kila jambo. Tukitubu mbele zako ili Mungu uweze kutusamehe na hata kutusafi kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia, ni kwa ajili ya neno lako. Andamana nasi, nena nasi, tubariki kupitia hili neno lako. Na ili Mungu likapate kuwa la msaada siku yote, na baraka zako Mungu zikaambatane nasi kupitia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu, tumeomba. Amina. Kitabu hiki cha Joshua ni kitabu ambacho kinaongea ushindi mkuu ambao ulipatikana kwa wana wa Israeli walipokuwa katika safari yao wakitembea. Tunaona ukisoma sura ya kwanza utaona ya kwamba ilifika wakati wakajulishwa ya kwamba imefikia wakati ambao sasa ni wa kutoka mahali walipokuwa ili waweze kuvuka mto wa Jorodani ile ng'ambo ingine. Na tunaona ya kwamba hilo jambo alikuwa rahisi kwa wana wa Israeli, kwa maana walikuwa wamesumbuka miaka 39 wakitembea tu jangwani, wakitafuta mbinu ya kufika nchi ambayo ilikuwa ni ya ahadi. Na hapa tunaona ya kwamba walitoka na Joshua akiwa kiongozi wao baada ya kuachiwa ule ushukani na Musa. Tunaona ya kwamba walipata kuendelea na safari na wakajitia nguvu zaidi. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli walijulishwa jinsi ambavyo wangefanya ili waweze kuendelea. Jambo la kwanza ni kwamba wana wa Israeli iliwabidi waweze kutii, na kutii ni kufanya jambo ambalo Mungu angelipenda lifanywe kwa njia yake yeye mwenyewe, acha tu njia zao. Kwa hivyo tutaona ya kwamba mambo ambayo tunayafanya kulingana na jinsi Mungu anataka tuyafanye, mambo ambayo yanatuletea. Katika Joshua 5 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni, katika nchi tambarare ya Yeriko. Hapa tunaona ya kwamba wakati ambapo waliamua kuyafanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, ama walipoamua kuwa watiifu, wakakubali kuyafanya mambo kulingana na jinsi Mungu angependa yafanywe, tunaona ya kwamba jambo la kwanza, hilo jambo liliwaletea furaha. Jambo hilo liliwaletea furaha. Kwa hivyo mtazamaji wangu, siku ya leo kupitia mahali ambapo tumesoma, tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipotoka jangwani, walipotoka Misri, waliweza kutembea muda mrefu, na walipokuwa wakitoka walikula ile Pasaka, na walipokuwa wanaendelea na safari, ilifika mahali wakiwa mlimani Sinai pia wakala ile Pasaka, lakini haikuwa kwao furaha, haikuwa inawapatia furaha, maana bado walikuwa hawajafikia nchi ambayo ilikuwa nchi ya ahadi. Na hapa ndio tunaona walipo sasa fika wakati wakaamua, wakakubali kufanya mambo jinsi Mungu angependa wayafanye, ndipo tunaona ya kwamba waliweza kufikia wakati wa kupata furaha ya mioyo yao. Na tunaona ya kwamba walipokuwa ng'ambo ile ingine, walipokuwa wanasikia juu ya Kanaani, nchi hiyo ya ahadi, walipokuwa wanaona mto yule, walikuwa wanafikiria na wanaona ya kwamba haiwezekani, haiwezekani. Walikuwa wanaona haitawezekana wao kuvuka ile ng'ambo. Na hivyo tunaona ya kwamba waliweza kushusha ule uwezo wa Mungu. Na walipoushusha ule uwezo wa Mungu, naye Mungu aliwaachilia tu, lakini ikafika mahali Biblia inatufundisha ya kwamba wakaambiwa sasa, mmekaa mahali hapa vya kutosha, mjiandae maana mnaenda kuondoka. Kwa hivyo mtazamaji wangu, jambo ambalo lilifanya wana wa Israeli wakae ile ng'ambo sana, jambo moja ni kwa sababu ya ile hali ya kuona ya kwamba Mungu ni kama hatawasaidia. They underestimated Mungu. Wakaona ni kama aliwasahau, ni kama hawataweza kufanya lile ambalo alikuwa anakusudia kutenda. Hivyo tunaona ya kwamba sisi tukiwa waaminifu kwa Mungu, sisi tukiwa waaminifu kwa Mungu, tukifanya mambo mbele ya Mungu jinsi ambavyo yeye mwenyewe angependa, angetaka yafanywe, jambo hilo linatuletea furaha. Na ndio tunaona ya kwamba wana wa Israeli wamefika mahali sasa wanasherekea. Ukiangalia vile ambavyo Mungu aliwasaidia kuvuka, walivuka kwa njia ambayo ilikuwa ya ushindi mkuu, na hivyo wakapata furaha ndani ya mioyo yao. Na sababu kubwa ya kupata hiyo furaha ni kwa sababu walikubali kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa yafanywe. Tukubali kuwa waaminifu kwa Mungu ili Mungu atusaidie. Tukubali kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye ili tukaweze kupata furaha katika mioyo yetu. Tunaona ya kwamba walifurahia miujiza ya Mungu ambayo aliweza kutenda, kuwaleta katika hii nchi ambayo ni ya ahadi. Walikuwa na hamu na walikuwa wanatamani sana kuiona, na tunaona ya kwamba hilo jambo lilitia furaha mioyo yao. Sijui asubuhi ya leo unaweza kuwa na mambo gani ambayo unatarajia kuona ya kwamba yanatimia katika maisha yako. Sijui unatafuta kazi, ni kweli una hamu nyingi sana. Ni vizuri ukubali kufanya hilo jambo kwa njia ya kiungu, jinsi Mungu angependa utafute kazi. Tumia njia ya Mungu, naye Mungu ataleta furaha katika moyo wako, ataleta furaha maishani mwako, maana alileta furaha kwa wana wa Israeli kupitia kuwapatia ushindi mkuu wa kuvuka ule mto ambao ulikuwa kizuizi chao cha kuvuka ng'ambo ile ingine, wakaweze kufika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya kungeuza nia zao na kungeuza mawazo yao na kukumbuka ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza wasaidia, walipokubali hilo jambo, tunaona wakijawa na furaha. Mtazamaji wangu, Ni maombi yangu ya kwamba Mungu ambaye alifanya ili kwa wana wa Israeli ndiye Mungu ambaye tunamwamini hata siku ya leo. Yeye mwenyewe ataleta furaha katika moyo wako. Inaweza kuwa unapitia ugonjwa. Asubuhi ya leo, kumbali tu utafuka ile ng'ambo ingine ya kuwa na uzima wa mwili wako na utafurahia, lakini kumbali ya kwamba upate ule uponyaji kwa njia ya jinsi ambavyo Mungu angependa uweze kupata, na kutakia ya kwamba Mungu atakuinua katika matarajio yako, katika mambo ambayo wiki yote unatarajia kuwa nayo, mwezi hata mwaka mzima, mahali ambapo tumefikia. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akuwezeshe. Ila tu mtazamaji wangu, usikumbali kuona ya kwamba uwezo wa Mungu ni kama umedidimia katika maisha yako, ni kama Mungu ameacha kukutendea yale ambayo unakusudia kuyaona katika maisha yako. Kumbali ya kwamba Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli yuko na wewe hata siku ya leo, na atatembea na wewe, atasimama na wewe, atakupigania, atakusindishia neema, na hata atakupa nguvu uweze kushinda, ili uweze kusimama na ufurahie kazi yake ambayo ataitenda katika maisha yako. Na kutakia siku njema. Mungu abariki neno lake katika maisha yako na likawe la baraka, ukaweze kufurahia kama wana wa Israeli. Maana tumeambiwa basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi, wakafurahia, wakaweza kufurahia, ili jambo likawatia furaha baada ya kufuka. Mungu na kufukishe mahali ambapo umefika, akutie nguvu, akutimizie anja ya moyo wako, nawe ukifanya tu jinsi angependa ufanye, utapata furaha moyoni mwako. Wacha tuombe, mtazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, Mungu tumaini letu, Mungu msaada wetu wa karibu kila wakati, tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu uliyekuwepo, wewe ni Mungu ulioko, wewe ni Mungu ambaye utakuwepo milele na milele. Hivyo tunakuhimidi, tunakutukuza, maana utabaki kuwa Mungu wetu, Mungu ambaye unatupenda na unatujali. Asubuhi ya leo umetufundisha ya kwamba wewe mwenyewe kuna jinsi ambavyo ungependa tuweze kuyafanya mambo, na tumeona wana wa Israeli jinsi walivyofanya kukumbali na kutii ili Mungu wakaweze kutenda mambo yao katika safari yao jinsi ambavyo ungependa yatendwe. Na tunaona hili jambo liliwaletea furaha. Hata sisi asubuhi ya leo tunakuomba ili Mungu utusaidie, ututie nguvu katika matarajio yetu, katika mambo ambayo tunataka kuyaona yakitimia, ili Mungu mioyo yetu ikaweze kujaa furaha. Asante kwa maana Mungu utatembea nasi siku yote. Tubariki, tuinue, tutendee wema, kwa maana wewe ni baba yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Neno ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo ni hakika kwamba tumeweza na kuongezewa nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu, ambapo kwa leo tumeweza na kuona ya kwamba tukiendelea na kutenda ama kufanya kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, tukiweza na kuyafuatilia vizuri, hakika tutaweza na kufurahia. Maana tumeweza na kuona ya kwamba kufanya hivyo ama kutenda hayo yote huwa yanaleta furaha ndani ya maisha yetu. Swali langu kwako ni kwamba je, wewe furahia kazi ya Mwenyezi Mungu? Wewe umefuata maagizo yake ili ukaweze na kuwa na furaha katika maisha yako? Furaha ndio kila kitu, na ukiweza na kufuata hayo maagizo ya Mwenyezi Mungu, hakika utaweza na kuwa na furaha ya kila aina. Sio katika kazi yako, sio katika nyumba yako, yani mahala popote pale utaweza kutembea ukiwa na furaha, ukiwa umefunikwa tu na hiyo furaha ya Mwenyezi Mungu, maana umeweza na kufuata maagizo yake. Utaendelea Na kufurahia katika utendaji kazi wako kwa Mwenyezi Mungu. Ninakutakia siku njema, wakati mwema. Mungu atembee pamoja nawe na uendelee na kufanya na kutenda kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Shalom.